Wa Afrika Mashariki akipeperusha vema bendera ya Tanzania, mchezo wake akitaraji kucheza na Stellenbosch kutokea pale South Africa. Sasa mwandishi wa habari Mtanzania kutokea hapa Tanzania yuko zake South Africa hivi sasa, tunaungana naye Dauka Somba atuhabarishe namna ambavyo mchezo huu umezua homa ya aina gani hapa Afrika Kusini na pengine Simba inachukuliwa ni timu ya aina gani? Dauka Somba, karibu sana ukiwa live moja kwa moja kupitia eSports ya EFM.
Mchezo umetengeneza hamasa kubwa sana kwa watu wa huko Afrika Kusini, lakini wengi wakionyesha utayari wa kutaka kuwaona Simba, lakini pia ukitazama vizuri hata mashabiki wenyewe wa Stellenbosch ukizungumza nao mmoja mmoja mitaani huko ambapo wanapita katika vijiwe mbalimbali ambavyo kuna wabongo, lakini pia umechangamana na wazao huku, wanasema ni mechi ambayo itakuwa ya mvutano, lakini kulingana na uzoefu wa Simba waliokuwa nao katika michuano ya kimataifa, ukilinganisha hii ni timu changa, kama watoto mjini wanasema ni watoto wa 2000. Kwa hiyo hofu ipo, haikwepeki, lakini wengi wanatamani kuona Simba wakimaliza mchezo wa nusu fainali hapo jijini Dar es Salaam ili huko aje kufunga mahesabu.
Na pengine mashabiki, wingi wa mashabiki wa Stellenbosch hapo South Africa inasemekana haina mashabiki wengi, na pengine inaweza kuwa advantage kwa Simba wanapocheza huko. Mtazamo wako unasemaje? Stellenbosch inatazamika kuwa na mashabiki wa kawaida ama ni wachache sana kama ambavyo inasemekana huku Tanzania?
Ni sahihi kabisa kwa sababu timu zenye mashabiki wengi hapa South Africa ni Kaizer Chiefs na Orlando Pirates Buccaneers, umeelewa? Na ndio maana mchezo unachezeka kule kule Cape Town, kwa sababu kama wangeleta FNB hapa Johannesburg wasingekuwa na sapota kubwa ya kupita kiasi, walau kwa uchache wanaweza wakapata mtaji mdogo kule Cape Town kulinganisha na hapa Johannesburg, lakini pia ukilinganisha na ule uwanja mkubwa wa FNB. Lakini hata uwanja ambao wanaochezea tayari ulisha kuchezeka kombe la dunia 2010, na una uwezo wa kuhimili mashabiki zaidi ya 50,000. Kwa hiyo lakini idadi ya mashabiki ukisema uwaweke uwanjani wa Simba kwa hapo nyumbani ni wengi, lakini tofauti na idadi ya mashabiki ambao wao wapo huku ukilinganisha na mashabiki wao. Lakini Simba anaweza asiwe na mashabiki wengi kulingana kwa Tanzania wachache walio Cape Town na maeneo mengine kwenda kwa support, lakini kwa wingi wa mashabiki hata ukitazama tu mitandao ya kijamii unaweza ukapata jibu. Followers wao ni zaidi ya 83, Simba ni mamilioni ya followers milioni 7 na something kupitia Instagram pekee, hujaangalia na mitandao mingine. Kwa hiyo inakupa picha ni namba ya aina gani waliokuwa nao mashabiki wa Stellenbosch ukilinganisha na Simba Sports Club.
Ubora wa Stellenbosch pengine hapo South Africa wanasema upo sehemu gani ama na wachezaji gani ambao ni hatari zaidi katika harakati zako za kuuliza uliza, majibu yamekuwaje?
Wengi ukizungumza nao wamekuwa ni kama wafia timu, hasa mashabiki wa Stellenbosch wakwambia tutakutana uwanjani, tutakutana uwanjani. Japokuwa ni timu mpya, sio timu ya kubeza, kwa sababu hata vigogo ambao wakikutana nao hapa kidogo wanakuwa wanapata wakati mgumu kuweza kupata matokeo.
Lakini mbali Dauka Somba na taarifa hizo za Simba, mabondia na promotion nzima Mafia Boxing hapo South Africa imeendaje kwa ujumla?
Kusema ukweli tulikuwa na mabondia wa Mafia Boxing Promotion. Tulikuja Johannesburg, tukaenda Port Elizabeth, tukaenda Durban, tukatoka Durban, tukarudi Jozi, Pretoria, tukarudi tena Jozi. Na sababu ya iliyotuleta huku ilikuwa ni kwa ajili ya kurekodi matangazo ambayo hayo yataenda kutumika kwa ajili ya promotion ya pambano la knockout ya mama mwezi wa 5 mwaka huu katika viwanja vya Leaders Club Dar es Salaam Kinondoni. Hivyo basi mabondia wamerudi nchini Tanzania kwa ajili ya kuendelea na kambi ya mazoezi kuelekea katika pambano hilo la knockout ya mama msimu wa 4 tangu pale ambapo ilipoasisiwa Magomeni jijini Dar es Salaam, lakini kila kitu kimeenda vizuri. Kilichonileta huku kilikuwa ni hicho, lakini pia na kuangalia namna ambavyo mchezo huu ulivyoshika hatamu. Nikwambie tu ukiachana na masuala ya boxing Maziku, mchezo huu unaenda kuweka historia kwa Simba kwa sababu mchezo unapofanyika ni kama Maziku nyumbani kwenu ni Mwanza, upate timu unafundisha labda Uganda na hiyo timu ije kucheza na timu ya Tanzania, afu mchezo upelekwe pale Kirumba, kwa maana kwamba Fadlu Davids nyumbani kwao ni Cape Town, mchezo unafanyika Cape Town. Kwa hiyo anaenda nyumbani kabisa ambako alikozaliwa na kona zote anazijua.
Na huu uwanja upo jirani kabisa na kisiwa cha Robben Island ambapo rais wa kwanza wa serikali ya kizawa hapa Afrika Kusini Nelson Madiba Mandela aliwahi kuhukumiwa hapo na serikali ya Kikaburu. Kwa hiyo ni katika jiji ambalo lina historia kubwa, lakini pia hata uwanja nilikwambia ulishawahi kuchezeka fainali za kombe la dunia mnamo mwaka 2010.
Asante sana Dauka.
Shukran sana.
Sawa, ni Dauka Somba, mwandishi wa habari za michezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, ambaye yuko South Africa hivi sasa. Tumejiunga naye kufahamu namna ambavyo kinachoendelea. Ametutajia kitu kizuri sana hapo Dickson, kwamba mechi ya Stellenbosch dhidi ya Simba inaenda kuchezwa nyumbani kabisa kwa kina Fadlu Davids, kocha wa Simba. Anapajua vizuri mazingira, anayajua vizuri. Huenda ikawa ni faida kwa Simba ama ni hasara kwa Simba, kwa sababu wapinzani watakuwa wanamjua kocha na mbinu na falsafa zake.
No, nafikiri itakuwa ni mechi complicated kwa pande zote mbili, Simba na Stellenbosch, kwa sababu ni timu ambazo zina staili mbili tofauti za uchezaji, yani hazifanani kwenye maeneo mengi, yani ni opposite. Simba wanacheza attacking football, hawa wanacheza mpira ambao ni wa kukaba muda mwingi, wako aggressive na wanasubiria watumie counter attack, na ndio kwa asilimia kubwa waliwatoa Zamalek. Especially mechi ya kwanza ni mechi ambayo najua na baadhi ya mashabiki wa South Africa, kwa hiyo reaction zao zilikuwa ni kwamba walicheza vibaya sababu muda mwingi walikuwa wako nyuma, wana defend tu, wanasubiria zile moment wazipate wafanye counter attack waende wafunge, lakini muda mwingi Zamalek alicheza vizuri mechi ya kwanza, lakini sare ikapatikana, ikawa ndio bahati mbaya yake hiyo, kaenda Misri wakapata nafasi Stellenbosch wakafunga goli.
Ndio.
Kwa hiyo ni wapinzani ambao ni wagumu kucheza nao kwenye ule mpira ambao ukisema tuweke mpira sijui mpira upite kwenye njia zake, kwa sababu wanaweza wakafanya wachezaji wa frustrated, kwa sababu ni wazuri kwenye kukabana, ni timu ambayo haitabiriki. Hata matokeo yake kwenye ligi ukiyatazama yanakuonyesha hivyo.
Kwa hiyo sio advantage kwa Simba kwamba Fadlu anatokea pale, wanaenda kucheza pale.
Yeah, of course, na ni mpinzani ambaye Simba hajawahi kukutana naye, yaani mashindano yao ya kwanza. Kwa hiyo ni experience mpya kwa Simba na kwao, kwa sababu Simba wengi Simba ameshacheza nao. Ingekuwa ni mechi dhidi ya Orlando tungesema Simba ameshacheza nao.